Mkuu wa Wilaya ya Chemba Mheshimiwa Gerald Mongella ametoa na kukabidhi viti vya magurudumu sita na baiskeli mwendo mbili kwa watu wenye mahitaji maalum wa wilaya ya Chemba kutoka kwa taasisi ya Khidmatul Ummar, ikiwa na lengo la kutoa mkono wa Eid el-Hajj kwa watu wenye mahitaji maalumu. Aidha, watu hao wamemshukuru Mwenyezi Mungu sanjari na mfadhili huyo pamoja na mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Gerald Mongella kwa kuweza kufanikisha jambo hilo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nianze pia kwa kumshukuru na kumtukuza sana Mungu wetu mwingi wa rehema kwa kutuamsha, pamoja na kuwa tuna changamoto zetu, lakini bado ameweza kutujalia siha njema walau kuiona siku hii tukiwa vizuri kiasi. Kama alivyotangulia kuongea kaimu mkurugenzi, sisi mwanzo tuliwaza ni namna gani pia tunaweza tukasherekea sikukuu ijayo ya Eid al-Hajj. Tumeona kuna namna ni sikukuu ya kuchinja, tumejiandaa vizuri. Hiyo itafanyika kwa sababu hapa takriban tumepata wafadhili ambao kwa kweli watatuletea ng'ombe wasiopungua 300. Tutachinja. Lakini zaidi ya hapo tulikuwa tuna jaribu kuangalia namna gani pia tutaweza kusherehekea sikukuu hii na ndugu zetu ambao wana changamoto mbalimbali, na wengine sio changamoto, wengine ni umri tu ambao hakika haukwepeki. Kila mtu atafika huko Mwenyezi Mungu akimjalia kumpa maisha marefu. Sasa katika kutafakari namna gani tutasherehekea hii sikukuu iliyoko mbele yetu, basi tulijaribu kutafuta baadhi ya wadau tuwaweze kutusaidia kuona namna gani tutaweza kuwagusa ndugu zetu, wazee wetu, ili walau na wao sikukuu ya mwaka huu iwe tofauti kabisa na sikukuu zingine zote. Kwa hiyo tuna mdau mmoja anaitwa Kadim Umar. Yeye napenda sana kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nimshukuru kwa dhati, kwani amefanya sisi wote tuweze kuwepo hapa, tuweze kutoa chochote kwa ndugu zetu, wazee wetu mnaowaona hapa. Kama ilivyoelezwa mwanzo, ametupatia hivi viti vya kusukuma sita, lakini pia ametupatia baiskeli mwendo, baiskeli hizi za kusukuma kwa mkono, baiskeli mwendo pisi mbili, na zote tayari tumekwisha kama mnavyowaona, tumezigawa kwa wahusika. Sisi kwetu ni faraja kubwa, lakini tunaamini kwao pia ni furaha kubwa, kwa sababu walau sasa Idi inayokuja safari hii itakuwa ni Idi tofauti na Idi walizozizoea. Binafsi ningependelea kutosikia mtu anasema anamshukuru DC kwa jambo hili. Mimi ningefurahi kusikia watu wanasema wanamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu na mimi haya mambo yamepita tu kwangu. Mimi nimetoa kauli, Mwenyezi Mungu akaibariki, akaenda akawagusa watu, watu wamejitolea. Kwa hivyo sifa na utukufu wote tumrudishie yeye muumba wetu.
Hivi vifaa ni waombe mvitunze. Kuvitunza kwenu ndio itatupa njia na moyo kwa wale wanaotupatia. Baada ya kusema hayo tu niseme labda nafikiri afisa maendeleo ya jamii utaliratibu kikamilifu kwa jinsi mlivyokuwa mmegawa. Asante sana DC.
Nashukuru mdau aliowezesha hawa wazee wetu. Mwenyezi Mungu amzidishie sana umri na mawazo zaidi ya kuweza kuongeza hiki alichokitoa leo tena. Namshukuru na DC wangu, Mungu ampe umri mrefu na mawazo marefu zaidi, ampanue zaidi. Hile sina lingine, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa faraja ambayo Mwenyezi Mungu aliyotujalia na mdau aliyotuwezesha, na wazee wangu mliokaa mbele yangu, mbele ya kiongozi wetu DC aliyofanya mishemishe ya kututafutia miguu mingine kutuongeza na sisi tuonekane ni katika jamii ya watu wengine. Walemavu, jioneni nyinyi ni kama watu wanayetembea kwa miguu. Ndugu zangu, Msije mkaonekana labda nyinyi ni watu ambao kuombaomba. Ndio maana DC kaona kabisa akasema ni kwa nini nisiwatafutie na wenyewe watoke nje washerekee Idi vizuri. Ndio maana na Mwenyezi Mungu aliyomjalia huyu akatusaidia. Mwenyezi Mungu amzidishie kuanzia sasa hivi na kesho kutwa alete fimbo nyeupe kwa watu wasioona. Mwenyezi Mungu tu amjalie alio mdau wetu aliyotujalia na DC wetu, Mwenyezi Mungu akupe afya njema, basi uendelee kutupambania na siku nyingine tupate kabisa, ikiwezekana bajaji hata moja moja kwa wale tunayeweza kuendesha.
Mimi natoa tu shukurani kwa mdau na DC wetu kwa kutupigania. Mimi sitakuwa muongeaji sana, tu natoa shukurani zangu zote, yani kwa wadau kazi njema aliyoifanya.